Wala sisi sote tutasonga mahali hapa. Utaratibu kusema kwamba maiti zote ibada tunafanyia hapa. Tukimaliza ibada ndogo la fupi ndio inawekwa kwenye kaburi, lakini utaratibu wao ulikuwa kusema kwamba waweke miili ndani, ibada ifanyike miili kwa ndani. Tumekataa. Kwa hiyo tunaomba tuimbe na waimbaji wasonge hapa karibu, miili yote ishushwe ili ibada ianze. Tunasubiria vipawa pesh kwa ajili ya udongo. Basi tunawaomba tu tusonge songe karibu, tusiwe na woga wala hofu, na tuimbe vizuri. Mbarikiwe sana.
Tuwe kimya ili tuende na utaratibu wa kuzika marehemu wetu. Bwana ahimidiwe sana.
Alelo.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana ahimidiwe sana. Basi watie miili ndani.
Abechangwa teleche, abechangwa teleche, isobole ya bolamu. Abechangwa teleche, abechangwa teleche, nisobole ya bolamu. Kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa, Baba kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu
Kaka Jambazi.
Udongo kwa udongo, vumbi kwa mavumbi. Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu ulimwengu, dunia na bahari itatoa wafu waliokuwamo ndani yao. Na
Kula bloki kijana.
Na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake isiwe tena miili ya udongo, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, wa uweza ule ambao aweza hata kuvitisha vyote viwe chini yake.
Tangale mboni. Shiko woni ngoni Longo longa shingo bili nani watu wala bale imango kala mwana makaola. Oh, patera mo pas.
Amena.